Wachague jibu sahihi. La kwanza, pila biriani, pila maji maji, pila kiangazi, pila kasi. Kwa hiyo najua wengi watakimbilia pila kasi. Najua watakimbilia pila kasi. Na niwaambie tu, Morrison hasira alizokuwa nazo, unajua katika maisha kwa sisi tuliopitia shule kidogo, ukimwona mwanafunzi amepata sapu alafu ameitoa ile sapu, sijajua kama wenzangu mmepitia vyuo, akiitoa ile sapu huwa anafaulu kwa kiwango cha juu. Morrison anachofanya sasa baada ya ile jambo kuisha, anataka kuwaonyesha kwa nini mlikuwa mnaning'ang'ania, kwa nini hamwezi kulala, mnaweweseka juu yangu. Ndio hicho anachokionyesha. Unaona toka majibu ya kasi ametoka, umeona kabadilika psychologically, amekuwa fit. Na ogopa mchezaji ambaye psychologically yuko fit. Mnaweza mkakaa vikao, mkafanya dua, mkafanya kila kitu, lakini mtu akiwa psychologically fit, hata mumlete mchawi aliyotoka mbinguni hawezi kumloga. Kwa hiyo niwaambie tu, Morrison mmeona moto wake aliokuwa nao hauzimiki. Mmemwona ajibu pale, Mkude ndio asemeki. Naona kila mtu wenyewe mnashangaa, kuna mwenzenu kaacha kamera, anatoa jino linamtoka Mkude anavyoufinya. Na niwaambie huu ni mwanzo. Siku zote wine iliyokaa siku nyingi, wine iliyokaa muda mrefu ni nzuri kwa sisi tunaojua vitu kama hivyo. Mkude ni wine ambayo imetulia, imekaa muda mwingi. Sasa hivi watu wana enjoy. Glass kidogo tunakunywa, una feel the vibe. Kwa hiyo nikuambie tu, tutawapa wine, watakunywa, watalewa na watamtafuta mchawi nani. Niwahakikishie lolote litafanyika. Na hii iwe salamu. Niwaambie tu, sisi tarehe 11 tutachezesha under 18. Tarehe 11 tutachezesha under 18. Mmeona Banda anavyonyumbulika pale, ukimshika karuka hapa. Hoja watoto ambao hawajabale, ana bale tatu, ananyumbulika tu, ananyumbulika tu. Kwa hiyo niwaambie huu ni mwanzo. Mambo mazuri yanakuja. Mashabiki wa Simba watembee vizuri. Mashabiki wa Simba wajitokeze. Na hizi ni salamu tu. Yaani tunakuonyesha kwa kuna watu tunakuonyesha afu tunakurudisha nyuma. Tarehe 11 sijui watamtafuta nani. Yaani kama wana mtu anataka kumpa lawama umuandae sasa hivi. Nawapieni lillahi rasuli. Sijui msingi wa uwanja umetengenezwa vipi, lakini tarehe 11 Desemba hawatoki. Hawatoki. Tarehe 11 hawatoki. Nia tunayo, niwakwambie tu, hawatuwezi kipesa, hawatuwezi kiserikali, hawatuwezi kindani ya uwanja, hawatuwezi kinje ya uwanja, hawatuwezi. Tumejipanga, tuko vizuri, nikuhakikishieni hivyo. Hawatuwezi. Tuna kikosi kipana. Ukiacha kikosi kipana, tuna kocha ambaye anajua nini anafanya kazi yake. Kikubwa tumempa, tunataka ubingwa. Anachofanya, anatenga mipango yake. Hii ni mipango ya kocha. Ameanza hapa, anakuja hapa, mpeni muda. Mwanzo mlikuwa mnambeza, lakini sasa hivi kila mtu ameshangaa, anaona uwezo wake.
Mwijaku, tuzungumze pia Peter Banda, siku ya kwanza kazini anaanza, anacheza dakika nyingi lakini anafunga goli. Hisia kubwa zilikuwa kwa wana Simba. Una lipi la kutuambia?
Mimi niwaambie, unajua hata mgonjwa anapopata Panadol siku ya kwanza mtu anajipa moyo, lakini bado maumivu yapo, wataumia sana. Peter Banda ndio kwanza anaanza. Niwaambie mwendo huu mdogo mdogo anaokuja nao atashika hatamu na atashika kasi. Mimi niliwahi kusema wakati mwanzo anasajiliwa, nikasema katika siku ambayo naweza nikasema management, lakini na bodi ya wakurugenzi, viongozi wa Simba wamelamba dume kumsajili kijana ambaye bado damu inachemka, uwezo wake mkubwa. Ni muda wa kumpa time ya kutosha.